Kwa majina anajulikana kama Franklin Mchile, bodaboda ananijua kama Junior. Na leo tumekuwa hapa upande wa Sabatia ambapo tumekutana na yule ambaye anawania kiti cha ubunge cha eneo la Sabatia, na ilikuwa tunataka kuweka mkataba kwa sababu mara nyingi bodaboda tunapigia hawa waheshimiwa kura na wanatusahau, lakini leo tulitaka kuweka mkataba, ni nini atatufanyia wakati ambapo yeye atachaguliwa kuwa kama mbunge, sababu mara nyingi inasemekana kwamba bodaboda wanatumika vibaya. Leo hii ni dhihirisho wazi ya kwamba sisi hatutumiki ama tutakubali kutumiwa vibaya. Tunaita hawa wanasiasa waje watueleze sera zao na tukubaliane. Kama sera za mtu zitatufurahisha, tutampigia kura. Na tenda tunataka watupatie kama wana bodaboda, sio tenda tu ya kubeba matawi kuwapeleka IBC ama wapi. Tunataka watupatie tenda ya kutengeneza barabara na vitu zingine kadhaa, moja moja wapo tumewaelezea.
Na mimi kwa majina naitwa Patrick Ajega Isa, nikiwa coordinator Busali, na tumekuwa na mkutano hapa, mkutano wa bodaboda Sabatia Sub County officials kutoka kila stage, na tumekuwa hapa kuleta support yetu kwa chama cha ANC, na kuna mkataba ambao kwamba tumekuja kuwekeza hapa na mheshimiwa, na tunataka ya kwamba aweze kusaidia katika sako yetu ili vijana wetu waweze kupata mkopo kwa njia ya rahisi, pia waweze kupata pikipiki ambazo kwamba wakienda kwa kampuni zingine wanapewa kwa mkopo wa juu sana, lakini ikiwa wataweza kutuletea katika kampuni yetu itakuwa ni vizuri sana, ili bodaboda wetu wapate vitu kwa bei nafuu.
Mi kwa majina naitwa Kelvin Edaki kutoka wodi ya Liaduya Izava, na mimi ni mwanabodaboda, na kama mwanabodaboda leo tumekuwa na mkutano na mojawapo ya viongozi ambao wanatafuta kiti cha ubunge Dr. Ayodi, ambapo tumeongea maneno kadhaa yanayotuhusu sisi wanabodaboda. Tumeweza kuongea, tumeweka chini, tumepiga sahihi, na ameongea kama mtu ambaye kwa mara ya kwanza atakuja kukumbuka watu wa bodaboda wa eneo hili. Kwa hivyo tumeamua kama wanabodaboda, kwa sababu huyu ndio mtu ambaye amekuja kukaa na sisi chini kwa mara ya kwanza, kiongozi wa kwanza kukaa na sisi chini. Tumeamua ya kwamba tutashikamana na yeye ili kwamba ile vitu ambazo tumeweka chini yote kama wanabodaboda atakuja kutukumbuka, na tutasimama na yeye mpaka tumpigie kura, tuhakikishe ya kwamba atakuwa mbunge wa Sabatia ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu.
Emmanuel Ayodi Lusigi, nikiwa mgombeaji wa ubunge wa Sabatia kwa chama cha ANC, na siku ya leo tumekuwa tukikutana na wanabodaboda katika eneo letu la ubunge wa Sabatia, na wametuelezea mahitaji yao, wametuelezea jinsi inafaa tuwasaidie wakati tutaweza kupata nafasi ya kuwatumikia katika eneo hili la ubunge wa Sabatia. Na sisi tumesikizana kwa kauli moja ya kwamba tutafanya kazi nao, watanisaidia wakati huu tunatafuta kura, na mimi pia nitawasaidia kwa kuweza kuwasaidia na loans, nitawasaidia kwa kuweza kuwasaidia na kazi ambazo watazifanya kama contractors wakati tutakuwa tumepata nafasi ya ubunge. Pia tumesikizana nao ya kwamba tutaweza kuwasaidia upande wa insurance, na nimeona wako na maono mazuri sana, wako na sako yao ambayo wanaitumikia kupatia wale ambao ni wanachama wao zile loans ambazo ziko na riba ya chini, na tunajua kwamba tutakaposhika watamu wa uongozi wa ubunge wa Sabatia tutaweza kuwasaidia tuongeze hiyo pesa ambayo wanapatiana, na pia tuweze kuwasaidia wapatiane zile zinaitwa grants, ile pesa wanapatia wanachama wao na wanachama wao hawataweza kulipa riba yoyote. Mwisho tumesikizana nao kwamba wataunda kampuni ambayo tutaweza kuwasaidia ili waweze kuenda kupata nafasi ya kuleta pikipiki na kuleta spare parts ambazo watatumikia katika kazi yao. Kwa hivyo mimi nawashukuru, ni watu wangwana ambao wamenionyesha ile maono vision kama kikundi chao cha bodaboda. Na siku ya leo tumesikizana kwa kauli moja ya kwamba wataweza kusimama na chama cha ANC katika mrengo wa Kenya Kwanza, President akikuwa William Samoei Ruto.
1, 2, 3, chama yetu ni ANC. Kiongozi Ni Musalia. Kiongozi wetu ni Musalia. Bwana na mbunge wenyu hapa Sabatia.